Hadi katika kaunti ya Turkana ambapo gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok amemsuta vikali waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na mshirikishi wa bonde la ufa George Natembeya kwa kusalia kimya kutokana na uvamizi wa hivi majuzi eneo la Lopi na Lokwamosing ambapo zaidi ya watu 2,000 walivamiwa na mifugo wao kuibiwa. Akizungumza eneo la Lopi wakati wa misa ya amani iliyoandaliwa na kanisa Katoliki, Gavana Nanok ameitaka serikali kutumia njia mbadala ya kukabiliana na wavamizi wa kila mara eneo la Turkana ya Mashariki. Zaidi ya watu 2,000 walitokea eneo la Kalimurok na Lokichar iliyoko Turkana Kusini.
Ni uvamizi ambaye inapangwa na wale watu wamejifunza vita, ni kama inafunzwa. Mara ingine tunasema ni serikali. They are just more than militia and they are well organized, they are well funded. They are well funded because huwezi pata watu wanapigana siku 7, siku 8 wakitumia marisasi. Utashangaa hii marisasi imetoka wapi?
Amani imeshindwa kufua dafu na wale ambao wana majangili wote wamehamia katika Turkana. Ndio sababu unaona sehemu mingi ya Turkana East hakuna mtu anaishi saa hii, imekuwa displaced, na maofisa wa usalama hawajatusaidia kuwafurusha hawa watu. Kulikuwa na promise wakati moja, wakati operation ilipoanza, unakumbuka vizuri Waziri Matiang'i pamoja na Regional Commissioner Natembeya wakizungumza kuwa hawatakomesha operesheni mpaka walaghai wote warudishe bunduki na wamamalizwa, lakini hawa walikomesha operesheni katikati bila kutuelezea walikomesha kwa nini, na ile ilipatia wajangili hasa hasa wale ambao wanatoka Tiaty, iliwapatia permit ya kufikiri kuwa serikali imeendorse hawa kufanya ulaghai.
Naam.